Mahakama ya wilaya ya Kinondoni imempandisha kizimbani mkazi wa Mabwepande jijini Dar es Salaam Shembiu Shekilage mwenye umri wa miaka 38 akikabiliwa na mashtaka ya kutoa taarifa za uongo na kujiwasilisha kama yeye ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa Tanzania, huku akijua sio kweli. Wakili wa serikali Salma Jafar amedai hapo jana tarehe 23 Septemba 2024 alipokuwa akimsomea mashtaka mbele ya hakimu mkazi mkuu Haswa Magesa mshtakiwa huyo alipofikishwa mahakamani hapo. Jafari amedai mshtakiwa huyo anakabiliwa na mashtaka 14 huku mashtaka ya kwanza na ya pili pamoja na ya tatu ikiwa ni kutoa taarifa za uongo. Inadaiwa Septemba 2, 2024 mshtakiwa akiwa katika eneo lisilojulikana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa taarifa za uongo kupitia akaunti ya mtandao wa kijamii ya Facebook yenye jina la Mrisho Jakaya Kikwete akisema ukiweka akiba ya 49,000 utapata mkopo wa 300,000, marejesho ni 30,000 kila mwezi kwa muda wa miezi 10. Pia katika tarehe hiyo hiyo kupitia akaunti hiyo pia alitoa taarifa akisema ukiweka akiba 59,000 utapata mkopo wa shilingi 400,000, marejesho ni 40,000 kila mwezi kwa muda wa miezi 10. Pia kupitia akaunti hiyo alitoa taarifa akisema ukiweka akiba ya shilingi 69,000 utapata mkopo wa 500,000, marejesho ya shilingi 500,000, marejesho ya shilingi 50,000 kila mwezi kwa miezi 10. Inadaiwa Juni 7, 2024 katika eneo la Kigamboni wilaya ya Temeke Dar es Salaam kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook mshtakiwa kwa nia ovu alijiwasilisha kama Mama Salma Kikwete, mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4. Lakini pia tarehe hiyo hiyo kupitia akaunti iliyosajiliwa kwa jina la Salma Foundation mshtakiwa alitoa taarifa za uongo akisema ukiweka akiba 105,000 utapata mkopo wa milioni 1 na marejesho 100,000 kila mwezi kwa miezi 10, na ukiweka 205,000 utapata mkopo wa milioni 2, marejesho 200,000 kila mwezi kwa miezi 10. Mashtaka matano ni ya kutumia laini ya simu iliyosajiliwa kwa jina la mtu mwingine, na idaiwa kwamba Septemba 3 katika eneo la Mji Mpya Mabwepande mshtakiwa alikutwa akitumia namba ya simu iliyosajiliwa kwa majina ya Matias Ngoi, Modesta Marumi, Jenny Mhanga, James Zefania na Amini Omari. Lakini pia mashtaka mengine ni kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Inadaiwa Julai 31, 2024 kupitia namba iliyosajiliwa kwa jina la Tatu Sunzula mshtakiwa alijipatia shilingi 49,000 kutoka kwa Albert Atanas kwa kudai atampa mkopo wa shilingi 500,000 huku akijua sio kweli. Lakini pia Agasti 17, 2024 kupitia namba hiyo alijipatia fedha kiasi cha shilingi 100,000 kutoka kwa Samson Mwandawila kwa kudai atampatia mkopo wa shilingi 800,000 huku akijua si kweli. Agasti 9, 2024 kupitia namba hiyo hiyo alijipatia fedha kiasi cha shilingi 100,000 kutoka kwa Rudi Maduka akidai atampatia mkopo wa shilingi milioni 1 kupitia taasisi yake Jakaya Kikwete Foundation. Baada ya kusoma mashtaka yake, mshtakiwa amekana kutenda kosa hilo. Jafari amedai upelelezi wa kesi hiyo umekamilika, hivyo ameiomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kusoma hoja za awali. Hakimu Magesa ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 10 mwaka huu kwa ajili ya kusoma hoja za awali. Hata hivyo, mshtakiwa alirudishwa rumande baada ya kukosa wadhamini. Mimi ni Bakari Chijumba.